Mko aje wadau? Mi niko poa, nashukuru Mungu niko mzima. Leo nimejionea maajabu. Unaona huyu msichana huyu hapa, aki anapitia shida mingi. Ile shida anapitia, wacha tu Mungu amshindanie. Gai, dalala wamekuwa wabaya, baadhi yao, si wote, lakini kuna wale wenye wako na roho mbaya. Gai, si hao wamekuwa wabaya zaidi. Aki ni wabaya. Aki hiyo video zenye nimeona hizo, kama hujakutana na hizi video sijui, lakini ni mbaya, ni mbaya kabisa. Yaani msichana wa mtu amepigwa, anapigwa kwa kamera kabisa, yaani wanamchapa. Aki si wanamchapa vibaya. Aki kwani tulikosea wapi? Ndio mi nawaambia wadau, tulia kwa contract. Hata kama unapata 900, hiyo 900 uipangie vizuri, itakusaidia. Sahii hali ni ngumu, sahii hali ni ngumu haki. Huyu msichana si anapitia mambo mengi, na hata ukimwangalia haki ni mdogo. Haki mi nimesikia tu kuhuzunisha. Nimepiga hesabu kama pengine inaweza kuwa dada yangu. Aki tutulieni. Usisikie kutoka nje kuna pesa. Wacha hiyo pesa huko nje ikakae. Wacha tutulie kwa contract. Mungu atubariki kwa hii pesa kidogo yenye tunapata. Guys, aki hii video ni mbaya. Aki mi nimesikia huruma. Kwani binadamu mbona tumekuwa vibaya haki? Aki situhurumie, aki dalala simuhurumie wenzenu jamani. Huyu msichana ameiba 10,000, 120,000. Tena nasikia huyu msichana mwenye alikuwa anarekodiwa wametumiwa 80K wakachukua na bado wanataka 120. Ameiba 120. Ameiba akaiweka wapi jamani? Mbona mnasingizia watoto wa watu jamani? Mbona mmekuwa na roho ya kinyama hivi jamani? Eh? Yaani wewe kama uko kwa contract unaniwatch wewe, kaa hapo. Kaa hapo, Mungu akubariki na hiyo kidogo anakubariki, urudi kwenu ukiwa salama. Mpaka hata kumweka chupa wanamuweka, sikudanganyi. Tena wanapiga wanamwambia, hebu niambie sahi hao wazazi wake wako wasiwasi aje? Ni nini kilichobaki? Jameni, hata Mungu anawaachilia laana tu. Haijanifurahisha wadau. Aki hisi ni mbaya, aki dalala simkuwe na roho moja. Kwani dalala simkuwe tu na kikundi yenye mnatengeneza, mkipata dalala mbaya, mnamwanika, mnamwanika na mnamripoti anarudi Kenya. Hiyo tu itakuwa mzuri. Yaani Mkenya kwa Mkenya, mmebakisha nini nyi wa Kenya? Mmebakisha nini walai? Mnachapa mtoto wa mtu kama huyu. Huyu mtoto hata hajafikisha miaka 30. Kwa nini mnamchapa? Eh? Yaani dalala wengine ni wabaya guys. Aki Mungu tu, Mungu awasaidie. Lakini kili chenye unafanyia mwenzako pia kitakupata. Hata ufanye nini, hata ufanye nini, huku utaishi milele. Lazima kitakupata tu. Hey guys, subscribe, like, comment, share. Lakini hii imeniuma. Guys, tuombeane, tuombeane. Ombeeni huyu msichana. Sijui familia yake inafanya nini saa hii na bwana yake na watoto wake. Hebu piga tu hesabu kama ni wewe. Na wale watu waliomchukua ni kama magaidi. Mtu yani uko huku unapatia bwana wasiwasi, tuma pesa. Atoe wapi na hana pengine hana pesa. Aki guys, roho ya utu ilienda wapi kwa mwanadamu? Roho ya utu ilienda wapi guys? Tukue careful jameni. Kaa kwa contract, kaa hapo. Huyo Mwarabu aje akufanye vile anakufanya, bora anakupa unakula na unalala tu peke yake na anakupa mshahara wako. Kaa kwa contract. Ikifikia hapa, kaa guys. Hii imeniuma, hii imeniuma haki. Bye guys.